Kwa muda mrefu familia ya aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli haikuwa ikiweka wazi idadi ya watoto na wajukuu walionao marehemu, lakini siku ile ya mazishi ndiyo ambayo waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Profesa Palamagamba Kabudi ndiye aliyeanika jambo hilo wakati akisoma wasifu wa marehemu. Na juzi kwa mara ya kwanza Watanzania walisikia akitajwa majina 7 ya watoto wa Rais Magufuli na wajukuu 10. Kwa nchi zilizoendelea ikiwemo Marekani, familia ya rais inahesabiwa ni familia ya kwanza ya nchi na huwekwa hadharani wakati rais anapoingia madarakani. Utamaduni huo ni tofauti na Tanzania ambapo kiongozi anaingia madarakani si lazima ataje familia yake, labda atakapopenda mwenyewe. Marais wengine wa Tanzania waliotangulia watoto wao walifahamika kwa baadhi ya Watanzania ama kwa yeye mwenyewe kutajwa kwenye wasifu wa mzazi wao au kutambulishwa kwenye shughuli mbalimbali. Kwa upande wa Rais Magufuli aliyefariki dunia Machi 17, 2021, tangu aingie madarakani wakati wa ingwe ya kwanza miaka 5 kuanzia Novemba 5, 2015 hadi 2020, na alipoingia tena awamu ya pili hakuwahi kuwaweka hadharani watoto wake. Kuna wakati aliwahi kuwaelezea Watanzania kwamba mwanaye aliambukizwa virusi vya korona, lakini hakumtaja jina, umri wala shughuli anayofanya. Pia mara nyingine kwa Rais Magufuli kuitaja familia yake ni pale alipoeleza tukio la watoto wake watatu kufunga ndoa pasipo umma kufahamu, huku mmoja akifunga ndoa yeye akiwa madarakani. Watoto wa Rais Magufuli hawajulikani, hawatabiriki wala hawaonekani kwenye anga za kisiasa kuchukua mkondo au kuwa maarufu kama walivyokuwa watoto wa wanasiasa wengine kama Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Abeid Amani Karume, Ali Karume na Ridhiwani wa Kikwete. Hata hivyo, juzi Profesa Kabudi akisoma wasifu wa hayati Magufuli kwenye mazishi yake ya kitaifa Dodoma, alitaja familia hiyo kuwa ina watoto 7 na wajukuu 10. Aliwataja watoto hao kwa majina akasema wa kwanza ni Susan John Pombe Magufuli, Edina John Pombe Magufuli, Joseph John Pombe Magufuli, Jessica John Pombe Magufuli, Ruth John Pombe Magufuli, Jajen John Pombe Magufuli, Jeremia John Magufuli na Julian John Magufuli aliyefariki dunia wakati baba yake akiwa waziri. Jina maarufu kwa Watanzania wengi ni Jessica ambaye anaelezwa alisomea chuo kikuu cha Dodoma. Mtoto mwingine wa Rais Magufuli ambaye hafahamiki sana ni Edina, anaelezwa kusoma katika chuo cha uandishi wa habari katika chuo cha uandishi wa habari kinachoitwa Royal College of Tanzania jijini Dar es Salaam kuanzia 2006 hadi 2007. Miaka michache baadaye naye alikwenda kusoma shahada ya kwanza mahusiano ya umma chuo kikuu cha Tumaini Macmillan jijini Dar es Salaam. Mwingine ambaye hafahamiki sana ni Ruth, anaelezwa miongoni mwa viongozi katika mkoa wa Morogoro akiwa katika nafasi ya katibu tawala. Ndoa yake pia Profesa Kabudi kwenye mazishi hayo alieleza Rais Magufuli alifunga ndoa mwaka 1989 na Janet Mathias Mbizo. Rais Magufuli mwenyewe aliwahi kueleza kuhusu ndoa yake wakati akiwa kwenye mdahalo chuo kikuu cha Dar es Salaam kwamba haikuwa na shamla shamla. Aliongea hivi kwamba siku niliyooa watu wengi hawakujua, na haimaanishi sikuwa na pesa ya kununua koti au gauni la harusi kwa mke wangu. Sikuona kama vitu hivyo ni vya msingi sana. Tulienda hapo kanisani, pete tukanunuliwa na padri, tena zilikuwa na shaba. Padri pia alitununulia soda. Nakumbuka mimi nilikunywa Pepsi na mke wangu alikunywa Mirinda. Baada ya hapo nikaenda zangu laboratory kuendelea na shughuli zangu. Padri aliyewafungisha ndoa hiyo na kutoa ufadhili wa pete na soda kwa mujibu wa Rais Magufuli anaitwa Msemwa na sasa yupo Tanga, na aliwaeleza kwamba mfuateni Father Padri atawaeleza vizuri zaidi ya hiyo. Magufuli pia alisema hata ndoa za watoto zake haziambatani na sherehe kubwa.
Mpaka sasa watoto zangu watatu wameshafunga ndoa na sikufanya sherehe kubwa. Mmoja alifunga ndoa tayari nikiwa madarakani, lakini wala hamkusikia. Basi.